Nini kinachotarajiwa kuanzia sasa kwenda huko tunakokwenda? Dunia ndio inayoamua. Nikisema dunia kwa maana binadamu, sababu binadamu wana macho wanaona na wana masikio wanasikia.
Walimzulia uongo Saddam kuwa anayo nuclear bomb na hana.
Naam.
Ukamsearch kila kitu hana.
Kwa hivyo yani huu ni ushahidi kuonyesha kwamba propaganda za Amerika siku zote zimejengeka katika misingi ya udanganyifu. Siku zote zimekaa katika misingi ya udanganyifu katika kila wanachokisema au kila wanachokitangaza. Kuna kwa ukitaka ule ukweli sio kwa zile taarifa wanazozisema. Ukitaka ukweli utazame sehemu nyingine. Hii ndio maana yake. Sasa kuanzia sasa kwenda huko unakokwenda, dunia itakuwa inakwenda vipi? Hapa napenda nichanganye vitu vingi. Kwanza kabisa tufahamu kwamba dunia hii inakaribia mwisho. Kwa kuwa inakaribia mwisho, kutakuwa na mambo mengi sana yanayotarajiwa na yasiyotarajiwa. Kwa hivyo tuweni tayari kupokea mambo mbalimbali yatakayokuwa yanakuja. Nadhani tumeshuhudia kwa kipindi cha nyuma kidogo matukio yaliyotawanyika na dunia ya kutisha, tukianzia mafuriko, jua kali, mioto iliyowaka, vitu vingi sana, vingi sana. Na si nchi moja, si nchi mbili, zilikuwa zinachanganya maeneo mengi sana, nchi nyingi sana. Katika hili la moto au mioto inayowaka, zipo dhana nyingi sana zinazoendelea. Dhana ya kwanza, kwa kuwa joto limekuwa kali kulingana na lile jua lililoshuhudiwa kule Amerika na Canada, jua hili limesababisha ardhi kuwa na mvuke usiokuwa wa kawaida. Ikiwa binadamu alishindwa kuhimili ukali wa jua na joto lake kipindi kile, na wakawa wanasambaratika, wanapuputika na kufa, basi kuna miale kadhaa ya hilo jua ilikuwa inakwenda chini ya ardhi na ardhi inazidi kutokota chini kwa chini. Sisi tulikuwa hatuna habari, tulikuwa hatuna habari. Kumbe kulikuwa kuna mtokoto kule chini. Sasa ule mtokoto ndio umepanda juu, ndio tunaona kwamba moto unawaka kwenye msitu. Na kwa kuwa moto ni mkali, ule moto sasa hauchagui tena kwamba unatafuta miti na majani, kwa sababu moto sio moto wa miti na majani. Moto ni moto wa ardhi imeshika moto chini huku. Ndio maana moto ukawa unatambaa unakwenda mpaka katika miji na watu wakawa wanakimbia nyumba zao. Kwa upande wa Amerika, California, miji zaidi ya 17 ambayo imetajwa kwenye ripoti za Amerika, zaidi ya miji 17 imekuwa majivu, hamna tena kwa ajili ya moto. Kwengineko miji mingi sana iliyochukuliwa na maji. Kwa hivyo haya matukio yanaashiria mambo mengi sana kwa hakika, na yashawahi kuzungumziwa siku za nyuma. Mabadiliko ya kisiasa ni sehemu nayo vile vile ya haya mabadiliko yanayoendelea. Tuite haya mabadiliko yanayoendelea kwa lugha nyepesi au wanavyopenda watu kuyaita mabadiliko ya tabia nchi. Tuyaite hivi. Mabadiliko haya ya tabia nchi, kwa taarifa zilizotolewa na Umoja wa Mataifa ndani ya wiki hii, zinaonyesha kwamba katika maeneo kadha wa kadhaa baharini joto pia limekuwa kali sana. Nimetoa mfano wa joto kwenye ardhi ambalo limesababisha moto. Sasa joto kwenye bahari limesababisha nini? Joto kwenye bahari limesababisha samaki wengi sana kufa. Samaki wameshindwa kuhimili maji moto, sababu jua limekuwa kali sana. Samaki kawaida kuna sehemu za moto na sehemu nyingine za baridi. Kwa hiyo wakiona moto umezidi kule wanatoka na kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa imeonekana kwamba samaki wakitoka kule huko wanakokwenda kukimbilia, maji sio baridi tena, maji imekuwa ni moto. Kwa hivyo kuna samaki wengi sana waliokufa katika nchi mbalimbali duniani. Hii ni habari mpya nyingine. Na wapo samaki wengine ambao ngozi zao zimechunika Kwa sababu ya joto vile vile. Kwa hali kama hii, maanake watu ambao wanategemea bahari na uchumi wa bahari, yani maanake kuna sekta mzima ya uchumi duniani inakwenda kusambaratika. Na sisi huku ndiko tunaanza sasa kuingilia masala ya uchumi wa bluu, lakini uchumi wa bluu sasa unakabiliana na changamoto kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu ziko nje ya uwezo wa binadamu. Hizi ziko nje ya uwezo wa binadamu. Lakini pia joto hili, jua hili lilivyowaka, limesababisha mabarafu yaliyokuwa ni mabarafu kwa karne na karne na karne, leo mabarafu yale yanayeyuka, na kuyeyuka kwa mabarafu kama hayo ni makubwa sana, maanake maji yake ni billions of tons of cubic meters ile wanaita. Sasa ile maji ambayo ni mabarafu yanashuka, na ndio maana sasa tunafahamu kipindi cha mafuriko walisema mvua zilikuwa kali, lakini maji ya mafuriko yalikuwa ni mengi zaidi kuliko hizo mvua. Yale maji yalitokea wapi? Hili ndilo jawabu, yale maji yalitokea wapi? Tunalipata sasa, kumbe ni yale mabarafu yaliyoyuka. Sasa barafu hizi kuyeyuka, maji yake yanakwenda wapi? Yale maji yatakwenda katika sehemu ambazo binadamu kwa kawaida wanazitumia kama ni konde zao ama ni shamba zao kwa ajili ya chakula chao. Binadamu watakosa ardhi za kulimia, na binadamu watakosa uchumi wa baharini kwa sababu samaki wanakufa. Yani kilichopo mbele yetu sasa kwa hakika ni hali mzito sana. Yani binadamu wote sasa wanakwenda kukabiliana katika majanga yaliokuwa ni makubwa sana ambayo yako nje ya uwezo wetu. Haya mabadiliko ya kisiasa yataonekana ni sehemu ndogo sana kwenye haya mabadiliko ya ki environment, ya kimazingira au mabadiliko ya kidunia. Haya mabadiliko ya kisiasa yataonekana ni kitu kidogo sana, na ndio maana kuna watu leo wanaotabiri kulingana na janga la moto lililotokea na mafuriko na haya yanayoendelea sasa, kwamba ramani ya dunia vile tunavyoijua sisi inakwenda kubadilika. Kuna nchi kadhaa wa kadhaa zinazojulikana zitakuwa hazijulikani tena, kwa maana zitaondoka, au kwa lugha nyingine zitasambaratika, zitashindwa kumudu, zitashindwa kukaa. Kinachosubiriwa sasa hapa ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake na makadirio yake aliyopanga. Nini alichokipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho pengine hatukijui, lakini ndio tutakuja kukiona na tutakuja kukishuhudia. Kiubinadamu tunasema ikiwa binadamu hivi sasa mbele ya haya majanga ya kimazingira hawatakuja pamoja na wakawa wanaweka mambo ya kisiasa mbele, basi ni kama kwamba binadamu wanazidi ama wanaharakisha wao yale majanga kuja kwa kasi zaidi. Na hapa nakusudia mvutano baina ya haki na batil uliopo duniani. Mvutano baina ya haki na batil. Huu mvutano hautaisha, hautaisha. Lakini kwa mambo yanavyokwenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiye mjuzi zaidi, ndiye mwenye kuidhinisha ni wakati gani haki itapata nafasi ya kuja juu.